Karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja kutoka New Amaan Complex, hapa ni Zanzibar. Robo fainali ya mwisho kwa mwaka huu. Baada ya hapo kesho tutakuwa na nusu fainali moja. Kama kawaida ni zile za kisoka kwa muda huu kwenda kutambua nani. Jean Baleke na Saido juu, Miquissone inaonana pembeni, Fabrice Ngoma na Hamis Abdallah ambaye amepewa jezi nambari 33 kwenye kikosi cha Simba, ameanzia kwenye bench mara baada ya kutangazwa jana. Kikosi cha Jamhuri mbele kule Revocatus pamoja na Abdullahi Ramadhan. Inasubiriwa filimbi ya Haji Nyonje na imesikika. Karibu tuanze pamoja tumalize pamoja, robo fainali ya mwisho kutafuta timu nyingine moja ya nne ambayo itakwenda kwenye hatua ya nusu fainali, ndiyo ambayo anasubiriwa hapa. Tatenda Mbwai amenyanyua nzuri ndani kule, gonga Kennedy, nafasi ile kwa Simba, anacheza golikipa anapangua mpira ule, bado tena ajikwa kwa ile Onana amepata lifti. Mbona mapema sana, akaileta kwa Fabrice Ngoma, ila goalkeeper Nasir Talib Hamis akasema mnafunga, mnajulikana, mnaweza mkatufunga sawa, lakini ndio saa hizi hata jogoo alijawika. Onana we. Onana itupa kwenye njia ndani kule kwa Jean Baleke ndani ya boksi. Jean Baleke ngiza chini chini na kauzuri anunyaka goalkeeper Nasir Talib Hamis na kuendelea kuliweka lango lake salama mpaka sasa, akifanya save ya pili hiyo. Anaitumbukiza moja kwa moja ndani huku anarudishiwa tena Luis Miquissone. Anaitumbukiza kwa mara ya pili. Simba wako peke yao, hawajazungumza. Ngoma ikienda nje. Israel Mwenda, William Somba Onana. Onana na mmoja amegoma, ameona hiyo haiwezekani. Captain Suleiman Nasr Saidi alimkataa ile, anambia hata haiwezekani. Tupa kwenye njia kwa Luis Miquissone aende nao. Miquissone atumbukiza kubwa ndani kwa Baleke. Filimbi imesikika mapema. Naam. Sahihi kabisa, mwamuzi msaidizi nambari 2 alikuwa sawa sawa. Amepambana. Wengi walitarajia kutokana na namna ambavyo alicheza na Yanga, pengine mpaka sasa mambo angekuwa magumu. Kadi ya njano inaonekana ikitoka kwa kiungo Abdul Hafidh Suleiman Nasro. Saido adhibitiwa. Onana mkono umetumika. Foul. Na mkono pia ulitumika katika kucontrol mpira ule. Abu Ali Rashid tumbukiza ndani kule, Kazure na unyaka Ayubu Rakred. Hakuna namna ambavyo inaweza isitoke kadi, ndio kadi ya njano ikienda kwa Ikram Abdul Hafidh Suleiman ametumbukiza kubwa ndani kule. Takumpima kimo. Bado mpaka sasa hakuna goli lolote. Simba atakubali kwenda kupumzika bila goli. Wantu maridadi ile kwa Shomari Kapombe. Watu wamecheza mpira ule. Fabrice Ngoma kwenye nafasi nzuri, tumbukiza kubwa ndani kule. Nakosa mtu wa kuunganisha, bado mali iko kwa Simba. Bundi iko msibani, inatumbukizwa nyingine tena huku ndani, gonga ile Baleke! Jean Othos Baleke. Zilikuwa zinatafutwa nafasi kama hizi kwa muda wa dakika 45, zilikuwa hazipatikani. Dakika za nyongeza hii, akitokea nyuma kabisa na kuingia ndani, akaruka juu akanata kama sekunde 3 kwanza, maana mpira ulikuwa bado hujafika. Ulipofika ndo akauweka kwenye nyavu. Simba kutangulia tangulia mwishoni mwa kipindi hiki cha kwanza, wanalitaka kombe. Walishafanya yao kule Tanga, Wanataka kufanya lingine hapa Unguja. Naam. Dakika 45 zikimalizika, uwanja wa New Amaan Complex. Naam, tunakwenda kuzianza dakika nyingine tena. 45 Simba dhidi ya Jamhuri. Simba akiingia na mtaji wa goli moja walolipata kipindi cha kwanza mwishoni. Amegomewa ile, imewekwa ndani sasa huku. Amepanda mbele Shabani Idi Chilunda anaingiza chini ndani kule na kauzuri na unyaka goalkeeper Nasir Talib. Fabrice Ngoma. Simba wanapiga pasi tu wanavyojisikia wao. Mwamuzi msaidizi nambari 1 anasema ni offside. Na tuone. Kianza tena Simba, kisigino maridadi ile kwa Jean Baleke, ikifika huku kwa Luis Miquissone. Miquissone na mmoja, weka kwenye njia ndani huku. Peke yake Shabani Idi Chilunda anadondoka chini. Free kick anapata Simba, kadi ya njano ikitoka. Baleke yule. Shemalon akitaka kuzungumzia kule Shomari. Offside. Kama angelewa mapema ile atakuwa mwache Shomari aendelee nayo vile vile. Angemwacha Shomari aende nayo mwenyewe. Atakuwa kumwacha Shomari aende mwenyewe. Try again yupo hapa akifuatilia kwa karibu timu yake, bado inaongoza kwa goli moja, hana wasiwasi. Moses Phiri, Luis Miquissone, Babacar Sarr mpira wake wa kwanza. Chilunda akicheza zaidi chini. Babacar Sarr amekaribishwa na kijimtama cha kishikaji. Amejitafuta mpaka amekaa katikati pale. Mtu na namba yake. Imepenyezwa nzuri sana ile kibendera iko chini. Shomari Kapombe anaingiza ndani kule. Anapishana nayo ile. Da. Nafasi nzuri sana ile. Kusukuma na sukuma na tu kuondoana mchezoni. Anaonyesha mfano kwamba mtu anaweza kukushika hivi na isiwe faulu. Basi sawa. Akamwendelea timing mfungaji Benchikha akielekeza, piga penetration hizo. Wameamua kuvusha tu kule ndani sasa. Imkute Shomari Kapombe ndani ya box. Shomari tumbukiza kubwa ndani kule, wanaokoa Jamhuri. Abdul Hafidh Suleiman tumbukiza ndani kule, bado unazaga zaga kwenye box ile, nafasi kwa Jamhuri, cheza golikipa anapangua ile, bado waye na unyaka tena Ayubu Lakred. Watu walitaka kunyunyiza hapa, watu walitaka kunyunyiza mlenda hapa juu ya pilau. Cheza maridadi sana Ayubu Lakred. Raia wa kigeni pia ambao wako mapumzikoni, tia jezi yake ya Simba burudani. Salum Saidi Ramadhan. Naam. Dakika 90 zikimalizika, uwanja New Amaan Complex. Ya 90 ni Pascal Kabombe. Simba goli 1, Jamhuri 0. Simba wanakwenda hatua ya nusu fainali.